Yes, ebana, ikiwa ile ligi ya Thank You bado inaendelea kushika hatamu na hivi sasa taarifa zinaeleza kwamba Pape Ousmane Sakho huenda akawa next wa wachezaji ambao watapewa thank you katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Katika ukurasa wa Mickey Junior ambaye ni mwandishi wa habari za soka barani Afrika amemposti Pape Ousmane Sakho huku akiandika transfer updates na kuweka emoji za kulia akimaanisha kwamba huenda ikafanyika transfer kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, na taarifa zilizoko mezani zinadai kwamba klabu moja ya ligi kuu huko nchini Ubelgiji tayari wamekwisha wasilisha ofa ya dola 500,000 kwa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuinasa saini ya Pape Ousmane Sakho, raia huyu wa Senegal. Na hivi karibuni tuliona Pape aliitwa katika timu ya taifa ya Senegal wa Simba wa Teranga, na katika mechi alipewa dakika 10 kuanzia dakika ya 82 mpaka pale mchezo ambapo uliisha. Wengi wakadai kwa nini barani Afrika hakuna mchezaji pekee aliyeitwa zaidi ya Pape, lakini wengine walidai kwamba ni strategy, wanajaribu kumarket, kumuonesha kwamba ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuichezea timu ya taifa ya Senegal akiwa ni mchezaji pekee kutoka bara la Afrika ambaye alikuwa ameitwa katika kikosi. Kwa hiyo ikaongeza market value yake, na hivi sasa ofa ni kede kede katika meza ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ofa ya dola 500,000 za Kimarekani sio ofa ndogo, ni zaidi ya bilioni 1.2. Nafikiri Simba watanufaika nazo kama wakiamua kukubaliana na hivyo, japo pia kuna machungu na maumivu ya misimu iliyopita kwa wachezaji kadhaa ambao waliwauza akiwemo Luis Jose Miquissone ambaye aliuzwa dola 800,000, ni dola 300,000 zaidi ambazo sasa hivi wanataka kumuuza Pape Ousmane Sakho, ama ofa ya Pape ambayo iko mezani. Lakini ukitizama Luis baada ya kuondoka mambo yake yakuwa mazuri, pengine kutokana na klabu ambayo alielekea na movement nyingine za design hiyo. Lakini unaonaje position ya Simba kwa Pape Ousmane Sakho sasa hivi? Tumeona mechi za mwisho Kibu Denis alirejea katika ubora na kuchukua nafasi, kitu ambacho kilikuwa ni frustration kwa upande wa Pape, lakini pia coach Robertinho alisema Pape ni mchezaji mzuri sana, ni vile tu uwanjani hawawezi kucheza wachezaji 12, basi angekuwa anampanga na Pape Ousmane Sakho. Je, unaiona nafasi yake akiuzwa ndani ya Simba hakutakuwa na pengo kama jinsi ambavyo ilitokea kwa Luis Jose Miquissone, au nahisi Simba waweze kuingia sokoni na kutafuta mchezaji mwingine baada ya kufanya biashara hii nono ya takriban kiasi cha dola 500,000 za Kimarekani? Niachie comment yako hapo. I go by the name Azar Ali AZAR and this is Azarsports.
Binafsi Mkudu anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,